Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Wezeshwa na PMBet, ambapo hivi sasa endelea kujishindia magari pamoja na fedha kede wa kede katika draw zake za promotion za Super Royal Sports pamoja na Royal Win Plus, ambapo tembelea kwa zaidi ili uweze kujua na uweze kujiunga pmbet.co.tz.
Kwa mujibu wa takwimu nchini Tanzania zilizotolewa na serikali, mkoa wa Singida ni mkoa wa tatu maskini Tanzania baada ya Kagera, Kigoma, inafuata Singida, inafuata Shinyanga, ya tano ni Dodoma. Nyie watu wa Singida, nyie ni dhambi na ni kosa kubwa sana nyie kuwa mkoa wa tatu masikini. Na kila mwaka takwimu zikitolewa mnaambiwa Singida ni mkoa wa tatu maskini. Lakini nyie hampasi kuwa kuitwa maskini, kwa sababu nyie mkoa wenu huu Singida una fursa nyingi sana ambazo kama mkipata viongozi wenye maono, viongozi kutoka chama makini cha ACT Wazalendo, hamuwezi kuendelea kuwa mkoa wa tatu maskini. Hapa Singida Mungu amewajalia mna ardhi nzuri sana ya kilimo. Mnalima alizeti, mnalima mahindi, mnalima karanga, mnalima vitunguu, mnalima ulezi, mnalima mtama, mnalima mazao mengi sana. Nyie ndio mkoa unaoongoza kwa asilimia 48.8 kuzalisha alizeti. Lakini cha ajabu, kwa sababu tuna serikali ambayo haiwajali vijana, wanaendelea kutafuta ajira na kupata changamoto ya ajira, serikali inaendelea kutumia milioni 700 kuongeza kununua mafuta kutoka nje, ikiwa Tanzania tuna alizeti, ikiwa Singida mnazalisha alizeti. Ni kwa sababu ya uongozi. Lakini hapa Singida mna migodi ambayo mnazalisha madini aina 7. Hapa Singida mnazalisha shaba kule Ibagi. Hapa Singida mnazalisha almasi kule Mijuhe. Hapa Singida mnazalisha dhahabu. Hapa Singida mnazalisha gypsum. Hapa Singida mnazalisha uranium. Hapa Singida mnazalisha chokaa. Almasi zote hizi migodi, dhahabu, almasi, chokaa, madini yote haya hayakupaswa Singida muendelee kuitwa ni maskini. Lakini vijana hawana ajira. Kwa nini? Kwa sababu ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi hakiguswi na changamoto zenu. Tunapata taarifa hata kilimo mnacholima barabara sio rafiki. Unalima huko kipindi unavuna kuleta mazao mjini sokoni, barabara haipitiki. Mnatozwa matozo makubwa. Yote haya ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. ACT Wazalendo tumewaletea ujumbe ili uweze kupata maendeleo. Huwezi ukang'ang'ania chama kimoja. Uking'ang'ania chama kimoja kinakuwa na mawazo mfu, kinaona wewe siku yote utampigia kura tu, utakipigia kura. Na ndio maana wanasema ukiwa na mke mmoja alafu akawa jeuri, ongeza wa pili. Ukiongeza wa pili, mke mmoja amekupikia chai ya maziwa, mke wa pili atakuwekea iliki.
Mke wa tatu kakupikia wali wa nazi, mke mwingine atakupikia pilau. Tunawaombeni mbadilishe chama. Chama ambacho kinawajali ni ACT Wazalendo. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Jitokezeni, jiandikisheni, simameni kupigia kura viongozi wa ACT Wazalendo. Uchaguzi mkuu, madiwani ya ACT, ubunge tumtoe mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Na nimalizie jambo la msingi sana. Wakati nimefika hapa kwenu, ili ni muhimu sana, dakika moja nashuka. Vijana, make mimi ni mwenyekiti wa vijana. Vijana wakaja kulalamikia kwamba mradi wa SGR ambao vijana walikuwa wanapata 200 300 umesimama na hawana majibu yoyote kutoka serikalini. Haya majibu ya kwa nini mradi umesimama mlipaswa muyapate kwa viongozi wa serikali za mitaa waliochaguliwa, kwa sababu hawajali, hawaambii kitu. Mlipaswa muyapate kutoka kwa diwani, kwa sababu hawajali, hawaambii kitu. Mlipaswa kupata majibu kutoka kwa mbunge, kwa sababu hawajali, hawaambii kitu. Mimi nilichukua simu yangu nikampigia naibu waziri wa uchukuzi, nikamuuliza kwa nini mradi wa SGR hapa Itigi Makotopora Tabora umekwama. Akasema mkandarasi alikuwa na changamoto bla bla bla. Nikamwambia hapana, tunataka Yapi kama ameshindwa kuendeleza na ujenzi wa SGR Makotopora Tabora, mtafuteni mkandarasi mwingine ili aje ashirikiane na Yapi Partnership kuendeleza mradi, vijana waendelee kupata ajira. Akaniambia hilo linashughulikiwa na mradi utakuja kuendelea, vijana wataendelea kupata ajira. Kwa hiyo chama cha ACT ni chama kinachoguswa na changamoto zenu. Viongozi wa CCM hawajali, hawapendi, hawawazi na changamoto zenu. Naombeni mbadilike. Tukiendelea hivi hamwezi kupata maendeleo, tutaendelea kuhesabiwa mkoa wa tatu maskini, tutaendelea kuwa na ufukara. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante